Katika mchezo mkubwa kabisa kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya KMC FC pale mjini Dar es Salaam hivi leo, tumeshuhudia kwamba timu ya Simba Sport Club ilipata bao lake la pili kupitia kwa njia ya penalty baada ya mchezaji wa timu ya Simba Sport Club kufanyia madhambi katika eneo la boksi. Lakini katika upigaji wa penalty ile pale utakuja kugundua kwamba wachezaji wa timu ya Simba Sport Club walianza kumove kwenda mbele wakati ambapo Jean Charles Ahoua alikuwa anaenda kwenda kupiga penalty. Kabla hata ya penalty kupigwa na kuingia ndani, nikimaanisha kwamba kabla ya mpigaji kupiga penalty ile pale vile, wachezaji wa Simba Sport Club, nikimaanisha kwamba Awesu Awesu alikuwa tayari amesha move on, nikimaanisha kwamba alikuwa tayari ameshatoka katika mstari ambao ulitakiwa wachezaji wa timu pinzani pamoja na timu husika ambayo inapiga penalty wasimame ili wasubiri kwanza mpigaji wa penalty apige tu ndio kisha wa move. Lakini kabla hata mpira ule kupigwa, wachezaji wa timu ya Simba Sport Club walikuwa tayari washa move on kwenda kufuata mpira ule pale vile kama golikipa wa timu ya KMC ataweza kupangua. Lakini baada ya mpira ule pale kuingia kambani, lazima nikimaanisha kwamba mshika kibendera pembeni pamoja na refa katikati wote kwa pamoja kuweza kuona tukio lile pale vile ambalo wachezaji wa timu ya Simba Sport Club haswa Awesu Awesu walikuwa wamemove on kwenda mbele zaidi wakati wa upigaji wa penalti Jean Charles Ahoua. Je, kwa muda wa na maoni gani kuhusiana na tukio hili hapa? Kwa sababu distance ambayo alikuwa amemove Awesu Awesu kwenda kupiga penalti kwenda kumfuata mchezaji mpigaji wa penalti, kumaanisha kwamba Jean Charles Ahoua ilikuwa ni kubwa sana. Hivyo basi ilitakuwa mwamuzi wa pembeni, kumaanisha kwamba linesman aweze kuona tukio lile pale vile kwa uangalizi zaidi katika uwanda mkubwa kabisa katika kuona, lakini alishindwa kuona tukio lile pale vile na kuruhusu na kusema kwamba ilikuwa tayari ni goli na moja kwa moja la Jean Charles Ahoua kupita kwa njia ya penalti. Je, kama mdau wa na maoni gani kuhusiana na tukio hili hapa, unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo zinazohusiana na burudani pamoja na kuelimishana.